Kakamega sasa tuelekee hadi Kisumu ambapo mwanahabari wetu Oko Okusa amekita kambi kule. Sijui kama pia kumetokea atiati ya vile vifaa kuwa na mchanganyiko kidogo. Yote hayo atatujuza Oko Okusa. Oko.
Asante sana. Hapa tuko katika chuo cha Kisumu Polytechnic ambacho ni moja ya zile vituo ambapo kutakuwa kuna hesabiwa kura za uchaguzi hapa katika eneo bunge la Kisumu Central Constituency. Na hapa niko na afisa ambaye amesimamia kituo hiki, anaitwa Bwana Yegon, na pengine atatueleza tu kidogo kuhusu zile maandalizi wamefaulu kufanya kufikia sasa. Bwana Yegon.
Shukran NTV, nawakaribisha. Kitu ya kwanza nataka kusema ni zaidi ya 130,000. Kwa mambo ya matayarisho au vile tumejitayarisha, kwa ufupi ni kwamba ulinzi au security iko kangari. Afisa wote wenye watakuwa na hiyo shughuli tayari tuko na majina na wako tayari wamefika. Presiding officer, deputy presiding officers wako na sisi tayari. Tumeandaa ya kutosha mafunzo tulitimiza na wamechukua kiapo kwamba watafanya kazi vile wanavyotakikana. Wanangojea na wenzao clerks au kwa karane wadogo kwa hizo vituo. Tuwatarajia kati ya masaa mawili matatu hivi wataanza kuondoka kwenda kwa vituo. Shukrani.
Na vile
Hatujakuwa na bukta yote kwa mambo ya ulinzi. Hali ya anga nayo imekuwa shwari, hatujakuwa na eneo kama haya. Kitu tunataka kusema kwamba mbeleni kwa miaka hizo zingine tumekuwa tukitumia Lions High School.
Yes.
Lakini kwa mambo ya transition 100%, mjengo yenye tuko tunatumia pale hall naye imetumika kama madarasa. Zaidi ya haya ni kwamba Lions High School ni kituo ya kupiga kura. Sasa ingekuwa ni ingetupatia kizungumkuti kiasi kwamba kutofautisha mwenye anakuja kupiga kura au mwenye amekuja kuangalia vile kuhesabu.
Kwa hivyo hapa hakuna kupiga kura.
Hapa hakuna kupiga kura katika the Kisumu National Polytechnic. Ni kituo tu ya kupiga calculations na hesabu.
Alright.
Yes.
Asante sana.
Okay, sawa.
Hivyo huyo ni Bwana Yegon ambaye amesimamia kituo hichi cha kuhesabu kura ya Kisumu ya kati ama Kisumu Central ukipenda, na akitueleza tu vile maandalizi hapa yameshika moto, na kwa hivyo tunatarajia ya kwamba pengine mwendo wa saa 7 hivi kutakuwa wameanza kupeana hizi masanduku na pia zile vifaa vya kupiga kura ili zifike katika zile wadi ambapo amesema kwamba kuna vituo kama 222 ambapo hii shughuli ya upigaji kura itakuwa inafanyika. Kwako katika studio.